Japokuwa klabu ya Simba ndio imeshinda ile tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Tulistahili kuwa mashabiki bora barani Afrika ama ni kwenye eneo la kubalance na sisi tuonekana hatujatoka kapa?
Tulikuwa tuna mechi ya ufunguzi ya African Football League. Kulikuwa kuna kila sababu ya sisi kuonekana tumefanya vizuri, kwa sababu kama uliona kwenye uzinduzi Simba namna walivyofanya, na lazima CAF watakuwa wameliona hilo. Sio kwamba tumepewa ile tuzo kwa bahati, ile tuzo tumepewa kwa kustahili Tanzania, na nafikiri ni kitu cha kujivunia, kwa sababu mimi naamini Yanga wangepata nafasi pia ya uzinduzi wa African Football League wangeweza kufanya kama Simba. Tuna timu ambazo zina mashabiki wana nguvu, mashabiki ambao wana uwezo kuonyesha nguvu ya mashabiki. Ile tuzo tumeipata kwa kustahili, na niwapongeze mashabiki wa Simba kwa sababu mpaka upewe tuzo si umejaza watu peke yake. Umejaza watu, umekwenda umeshangilia mpira, umemaliza mechi kwa amani, umerudi nyumbani bila matatizo, hakuna vurugu, hakuna nini. Ndio maana yake hiyo, kwamba wale walikuwa ni mashabiki sahihi wa mpira, mashabiki wa Simba wameonyesha ni mashabiki sahihi wa mpira, ni jambo la kujivunia.
Simba wamefungwa goli 5 na Yanga, wameenda kutoa sare dhidi ya Namungo, lakini pressure imekuwa kubwa kana kwamba wameshapoteza ubingwa wa ligi kuu, wameshapoteza Champions League, wameshapoteza FA. Unadhani shida ni nini?
Shida ni kwa sababu Simba wao kwa wao wanachokonoana. Yaani Simba hawa wanachokonoa maneno kwa hawa na hawa wengine wanachokonoa mambo kwa hawa. Kuna kale kamsemo wasema kuchakurana, yani kama vile kuna vitu viko sehemu na vivuruga vuruga namna hii. Baada ya kufungwa 5 na Yanga, kwanza nafikiri tulishazungumzia sana, lakini Simba kufungwa 5 na Yanga, wasimlaumu mtu yoyote, ni kitu ambacho walikihitaji wenyewe kutokana na jinsi walivyokuwa wakienda. Na imeendelea kukumbusha kwamba ulikuwa ukiwaambia Simba timu haichezi vizuri, wanakuambia kwa nini, mbona hatufungwi? Sasa siku wamekuja wamefungwa na kile ambacho walikipata. Baada ya pale, kilichokuwa inatakiwa kwanza kukubali kwamba kuna uzembe wameufanya, wanatakiwa watulie, na kama kuna makosa yamo ndani miongoni mwao wao, hata kama kutakuwa kuna sabotage iko miongoni mwao wao, walipaswa watulie, waanze kujipanga upya. Lakini unaonekana paka wanakwenda kucheza na mechi na Namungo, Simba hata wachezaji walionekana walikuwa hawajatulia. Kuna mambo mawili, huenda hawakutulia kwa sababu ya maruerue yale waliyopata, lakini inawezekana hawakutulia kutokana na pressure walikuwa wanaipata kutoka kwa mashabiki wao. Sio nje, hatuwezi kuita nje, tunaita ndani kwa sababu ni ndani ya Simba. Na bahati mbaya wakati Simba inakwenda kupoteza, watu wameitumia kama sehemu ya advantage ya yale majibu ya uchaguzi, kwa sababu inaonekana wale walioshindwa kwenye uchaguzi kama bado hawajakubali, kwa sababu inafungwa timu uwanjani, watu wanasema Mangungu. Mimi hata sielewi. Ndio sasa kuona mtu anapigwa ngumi au anapigwa kisigino, si ndio? Alafu anajikuna kichwa. Asema bana ni Mangungu, ni Mangungu. Sasa imeingia kwenye siasa na propaganda na vitu ambavyo havina sababu za msingi. Kwa hiyo Simba wanashindwa kujirekebisha kwenye hilo jambo. Lakini ninaamini kwa kipindi hiki ambacho kitakuwa kuna break kidogo, itawasaidia wao kutulia na kujirekebisha wakarudi. Simba hawana timu ya kusema kwamba ni mbaya kiasi haiwezi kugombea ubingwa. Yaani kwamba hawana uwezo wa kugombea ubingwa au hawana uwezo wa kufanya vizuri kwenye Champions League. Wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kama watatulia. Wasipotulia wanaweza kujikuta wanaendelea kupata matokeo kama hayo. Mechi na Namungo mimi niliangalia kipindi cha kwanza walikuwa na kila sababu ya kushinda, kipindi cha pili ndio walikuwa wazuri zaidi, lakini utulivu ulioonekana umeisha. Na Namungo walijiandaa, walijua sasa kama watatangulia dhidi ya Simba, zikibaki dakika 45 pressure kwa Simba itakuwa ni kubwa. Kitu ambacho walikiwini na hesabu zilikuwa nzuri na wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa watulie. Bao 5 zile haziwezi kufutika. Zitaendelea kubaki ni sehemu ya historia. Yanga alifunga miaka 12 iliyopita, haziwezi kufutika. Kwa nini ufungwe juzi afu zifutike? Haziwezi kufutika, zitaendelea. Wakae, watulie, wajipange upya, warudi tofauti wakiwa wamerekebisha makosa yao. Mimi ninaamini bado ni timu ambayo ina nafasi ya kuchukua ubingwa, ni timu ambayo ina nafasi ya kufanya vizuri kwenye Champions League.
Hii ni timu ya watu, ndio maana kila siku maneno, mashabiki wanazungumza, wanachama wanazungumza, uongozi uliokuwa madarakani hauna nafasi kubwa ya kuwapeleka Simba kwenye nchi hadi kwa maneno yao mashabiki. Hawamtaki Murtaza Ali Mangungu, hawamtaki Salim Try Again. Hizi pressure ni muda wao uongozi kutoka hadharani kuzungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu, lakini pia ni muda wa uongozi kutoa tamko kuhusiana na hicho kinachoendelea.
Sasa unajua viongozi watoe tamko kwa ajili ya nani? Yaani wamzungumzie nani? Sababu anayezungumza, unajua wanachama wanaosema, wanachama wote wanaosema ni au ni mashabiki tu. Unazungumzia kuhusiana na wameshindwa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, si ndio? Hili litakalo lifanyike kipindi gani? Si kipindi cha uchaguzi. Waliomchagua Mangungu akashinda ni nani? Sasa mimi sijui kama siwaelewi vile. Maana sio kama waling'ang'anizwa, sio kasema Mangungu tulipewa na serikali. Umeshaelewa? Walimchagua mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi, wakafanya, wakafanikiwa kumpata.
Ni kiongozi waliye naye. Wanasema mtoto akinyea mkono hauukati. Yametokea matatizo, wakae watulie, wayarekebishe. Mangungu akiondoka leo haiwezi kuwa solution ya Simba kubadilika. Na wakiona Mangungu anastahili kutoka, kuna uchaguzi unaokuja, wamtoe walete mtu mwingine, nafikiri itakuwa ni rahisi zaidi. Sasa si mnaona hawafai. Wakiona anafaa wamwache, wakiona hawafai wasubiri uchaguzi wachague mtu mwingine. Kama wanaona atakuwa na wafaa mzuri wamweke pale ndio awe kiongozi, maisha yaendelee.
Tunasikia kwamba Simba wanamhitaji kocha na wamesema wiki hii hicho watamtangaza kocha. Nabi amekuwa akitajwa, lakini kocha ambaye aliwapa ubingwa RS Berkane pia anatajwa kwenye listi ya makocha ambazo unazo wewe. Ni kweli kuna saini ya watu hao wawili, mmoja wapo kudondoka?
Mimi bana kwa kweli sijasikia. Nilisikia tu Sven ndio kwamba Simba ambao wanamwania. Kwa hiyo sijasikia kama kuna kocha mwingine, ingawa nimeambiwa kuna makocha wengi na mmoja anatoka Algeria. Sasa sijajua kati ya hao nani atapata hiyo nafasi, lakini tuache wachague wenyewe, kwa sababu baadaye msije mkasema Saleh Jembe ndio alitushauri tumchukue huyu kocha kwa sababu alisema kwenye kipindi, lakini tuache wao wachague kocha wanaomtaka, na ninaamini watapata kocha sahihi wanaomtaka. Baada ya pale tuangalie nini ambacho kitachofuatia, lakini cha kwanza Simba wanatakiwa watulie kwanza. Simba kinachowavuruga sasa hivi wameshindwa kutulia. Ninajua kuna ule msemo unatembea mtaani kwamba tano nyingi. Mimi nakubaliana na mtu yeyote wa Simba au wa Yanga anayesema hivyo, tano ni nyingi. Kweli tano ni nyingi, ukifungwa tano kwenye dabi lazima zikuvuruge. Na mara nyingi huwa zinachukua utulivu wako wote kama na wewe mwenyewe hautatulia. Kwa hiyo wakitulia watapata kocha sahihi, wakitulia watarudi kwa njia sahihi, wakitulia wataungana pamoja tena wakati mwingine. Mfano kama sasa hivi Simba wamevurugika hata kwenye mechi na Namungo, uliona idadi ya mashabiki. Wachache wenye roho ngumu ndio waliokwenda, na hawa hao wenye roho ngumu ndio waliopiga madongo baada ya mechi. Kwa hiyo watulie ili waungane. Hiki kilichofanyika ni makosa, na mimi ukweli niwe kumwambia mtu kuhusiana na nature team. Yanga wana tabia, timu ikiharibu moja kwa moja wanakimbilia kwa wachezaji. Yanga wanataka kupiga wachezaji pale uwanjani wakiona wameharibu kwenye timu yao. Simba timu ikiharibu wenyewe wanakimbiliaga viongozi. Hata mchezaji afanye vibaya vipi, Simba wao ni hivi. Hii imekuwa miaka yote, fuatilia kwenye history na records ya hizi timu. Lakini they need to change. Sometimes wanapaswa waambie wachezaji wao uwanjani pale. Mimi nilisema mwanzo wa msimu kwamba Simba inacheza slow, Simba wachezaji wakabi kwa juhudi, Simba timu yao haitembei, mpira wa kisasa ni wa kukimbia, kwa maana waonyeshe ile energy ya kufanya kitu. Lakini wakasema hatufungwi. Wameshafungwa, walichokuwa nakitaka kimeshapatikana. Sasa nafasi ya kurekebisha kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, na ninaamini na wao sasa wamekiona kwa mfano, kwa sababu walitaka mfano, si ndio? Imeshatokea. Wasimpe mtu mwingine huu mzigo. Mzigo wa Simba kufungwa huwezi ukawa Mangungu au ukawa Salim Try Again peke yake. Wawaambie pia na wachezaji wao kwamba vile wanavyocheza ule mpira umepitwa na wakati. Wana wachezaji wazuri sana, lakini lazima waonyeshe energy ya kutaka kufanya vizuri. Na ukiangalia mechi, mimi naweza nikakutolea mbili mfano, zilikuwa nzuri sana kwa Simba. Mechi na Prisons Mbeya, mechi na Singida Elite kule Singida. Mechi ilikuwa nzuri. Kwa nini? Simba alionyesha ile energy, ulikuwa unaiona ile timu inavyokwenda, wanapambana. Unaona kabisa kweli mpira ni mchezo ambao unahitaji kumuona mtu anahitaji kitu, anakimbia, lakini ukitaka ucheze mpira kama draft share haiwezekani.
Young Africans boss, tunaona wapo kwenye hamasa kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa, lakini hamasa yao kubwa na nguvu yao ni kwenye mchezo wa Al Ahly. Ni kama Boss Daddy wameisahau.